Na mambo vipi, ni aje? Karibu sana 7 Media kwa mara nyingine tena. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia mchezo ujao wa ligi kuu ya NBC Premier League kati ya Simba na Yanga.
Yes.
Na of course niko na Miss D, amependeza sana bwana.
Aha. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kwema?
Japokuwa mimi sijafunga na hiyo salamu kidogo imenipa ugumu, nimejaribu jaribu kidogo kuitikia.
Mm. Mm.
Nimepatia bila shaka.
Mm. Mm. Unasemaje? Yanga Simba?
Mfungo mbona kama umekufika hapa? Hata kuongea huwezi?
Ndugu yangu, naswahum.
Unaswa nzito.
Hmm. Nzito.
Lakini masaa yenyewe yanasogea sogea, umeona masaa yanasogea sogea, kwa hiyo muda si mrefu basi utaenda kupata iftar.
Mm. Inshallah.
Yeah. Naam, nimeona Simba Yanga asubuhi ya leo wote wameelekea kule Zanzibar na tayari wameshawasili kule.
Mm. Zanzibar. Mm.
Sasa nikaa nasema mbona hawa, ina maana ndege zao yani ratiba zao zilikuwa zimepangana kwamba leo asubuhi inabidi wote waende kule, au ni kila mmoja amemtiming mwenzake, kila mtu atamani kuwahi kule Zanzibar.
Mm. Naona kama kila mmoja amemtiming mwenzake.
Acha basi.
Mm. Si unajua hizi timu mbili zikikutana, ushabiki unaanzia kwenye timu yenyewe afu wanafuata mashabiki.
Ndio.
Mm. Kwa unaona kila mtu amemtiming mwenzake hivi.
Na naona Yanga ndo wamewahi kufika kule.
Yes, Yanga ndo wa kwanza kutoka na amewahi kufika. Nadhani pia kwa sababu Simba alikuwa Dodoma. Jana alikuwa na mechi pale.
Yeah.
Mm.
Hebu niambie kwanza, tuanzie pale Dodoma. Mechi ya Simba na Dodoma uliionaje, Miss D?
Mechi ya Simba na Dodoma mimi nilitamani kuona kwamba Simba wanapata ushindi lakini imeni surprise kwa kweli. Mm.
Vile viatu Ahmed Ally anakwambia wale Dodoma wana ushamba sana.
Mm.
Wanarukiana sana miguuni, wanacheza sana viatu.
Mm.
Nikasema Ahmed Ally ndo umefikia huko? Hiyo interview ameifanya leo asubuhi.
Baada ya kutoka sare.
Baada ya ile sare akasema mama yangu wale Dodoma wana ushamba sana. Ule sio mpira, ile vita ile.
Ahmed Ally huwa hakosi sababu kwa kweli. Ikishatokea kwenye timu yake kuna kitu kimeenda tofauti, lazima kuna sababu aje nayo. Lakini pia naona ni ndio sehemu ya mpira, yaani msemaji lazima uwe na kitu kingine cha kusema endapo timu imefanya vizuri au vibaya. Kwa hiyo naona ni sehemu moja ya kazi yake.
Uliona Dodoma wamekuwa kama Waarabu wanalala sana chini.
Hatari sana ndugu yangu. Mwenyewe amenishangaza nikasema kuna nini tena au na wenyewe walikuwa wanaitaka sare kwa nguvu.
Yaani ikafika time nikasema sasa wa Dodoma safari hiyo wamekuwa kama Al Ahly.
Mm.
Kwa sababu ule mkamio ule mkamio, na ukiangalia matukio yao walikuwa wanayafanya, yani mchezaji analala tu bila sababu, unajua.
Imehamia Dodoma. Mm. Mm. Mm.
Nikasema hivi kwa style hii tutafika wapi? Lakini nadhani hicho pia kimewachelewesha jana Simba kupata matokeo.
Kupata ushindi. Mm. Nadhani pia ni kwa timu ndogo zikikutana na timu kubwa, kuna sababu wanatafuta. Unajua timu ndogo zinakuwa na furaha sana wasipofungwa na hizi timu kubwa ambazo zinacheza nazo. Kwa hiyo naona pia imechangia kufanya hivi ili matokeo yabaki vile vile.
Yeah.
Mm.
Safi, tuwapongeze Simba na Dodoma pia. Ujue sometime nayo kutopoteza point nayo ni advantage kubwa sana.
Yes.
Point moja moja sio mbaya, hawajafungana goli sio mbaya, lakini sasa kwa Simba ni kama wamevuruga mipango kidogo kwa sababu gap la point limeongezeka.
Sio mbaya. Mm. Yes. Limeongezeka yeye.
Na kama kwenye mchezo wa dabi Simba asipopata matokeo mazuri mbele ya Yanga pia gap litakuwa ni kubwa sana.
Mm. Mm. Nadhani kama kwenye pointi 8 hivi. Mm.
Zitafika 8.
Mm.
Tunapozungumza sasa hivi ni kama ziko 5 Ni pointi 5 kamili.
Sasa hivi 5.
Sasa kama akipoteza Jumapili tena zinakuwa 8.
8.
Huo mlima.
Mtihani huo. Mlima kuja kupanda tena hapo kwenye 8 inakuwa kipengele.
Huo mlima utakuwa ni mkubwa sana huo.
Mm.
Sawa. Tuzungumzie pia mchezo wa Yanga.
Young Africans. Mm.
Young Africans alikuwa anacheza na JKT Tanzania, na tumeona vile ambavyo JKT wameloa.
JKT
Kweli ni kuloa.
5 sio mchezo. Mkono hivi.
5 5 5.
5 5.
Jamani, JKT imekuwaje? Pale kwenye 1 na 2 imekuwaje? Depo anang'aa, anaonyesha Watanzania kwamba mimi nimekuja Jangwani kuifanya kazi.
Nimeona pia msemaji wa JKT alizungumza, alisema Yanga wanacheza mchezo wa kukimbia na wao hawajazoea. Yaani wao hawajazoea hizo
Kumbe Yanga wao wanakimbia ila JKT.
Hapo hawajazoea.
Sasa
Sasa JKT hawajazoea, jiulize, wazoea kina nani?
ina maana JKT wanacheza mpira wa kutembea. Isea wasemaji watakuja.
Spidi yao ni ya moto. Wamekutana na spidi ya moto.
Acha basi.
Msemaji kaona hapa nimesarenda, bora niseme tu ukweli.
Akafunguka.
Mm.
Spidi ya Yanga imewatisha JKT, huenda hata zile goli 5 ndo zikotoka. Hiyo kodi mimi nilikuwa sijaijua hiyo.
Amezungumza yeye, inabidi tu afunguke bwana. Spidi ya Yanga ni kubwa mno, sisi hatujazoea vile.
Sawa, Miss D, niambie sasa maoni yako wewe kuelekea Jumapili ya tarehe 1 saa 2:15 usiku pale uwanja wa Amani Zanzibar. Yanga akiwa mwenyeji anamkaribisha Simba. Simba naona wako tayari kabisa kwa ajili ya huo mchezo, Yanga pia nao wako tayari kwa ajili ya huo mchezo.
Wapo tayari.
Nipe wewe maoni yako kwanza kuelekea kwenye huo mchezo. Na uonaje, unaionaje dabi ya safari hii?
Dabi ya safari hii ni inavutia kwanza kwa sababu mashabiki wa Simba wana imani safari hii Yanga anafungwa, lakini Yanga, mashabiki wa Yanga tayari wana imani ile kwamba wataendeleza ile system yao kwamba wakikutana Simba lazima wawachape.
Wamchape tu.
Wana matokeo yao tayari wameyabeba kwenye mkono, lakini mimi nadhani kwenye mchezo wa mpira bwana, hutakiwi kubeba matokeo ukiwa nayo. Yaani mpira unakuwa mtu unaweza kukusurprise.
Yeah, sure.
Unaenda na matokeo kwamba tunamfunga 2, lakini mwisho wa siku unakuja kufungwa wewe au unatoka sare.
Yeah.
Kwa hiyo mashabiki tu wawe na ile vibe ya kwamba utani uendelee, lakini mpira unabidi usubiriwe. Jumapili tuone nani mbabe safari hii.
Baada ya kipenga kuliko pia
Nani mbabe? Yanga Simba?
kivumbi.
Sasa hapo tutaenda kuona sajili zimefanya kazi.
Kivumbi.
Sajili zimefanya kazi safari hii. Kwenye dabi kama hizi watu ndio wanakuwa wanatambiana bwana, mchezaji huyu kweli tulimsajili, mchezaji huyu kweli hapa tulikosea. Kwenye hizi dabi hizi kuna vitu special vinakuwa vinaonyeshwa, kina Pacome kuna pasi zao zile. Kuna naona pia Ally Kamwe amesema dabi hii inaitwa Damaro Day.
Sure, sure.
Wameipa jina kabisa.
Uzalendo halisi.
Uzalendo halisi. Sasa Damaro anatakiwa afanye vitu special kuaminisha kwamba hii kweli siku yake. Au unasemaje?
Kwa hiyo itakuwa ni vita kati ya Damaro na Kagoma.
Huku Kagoma, huku Damaro.
Huku Damaro.
Yanga Damaro, Simba Kagoma.
Hey. Ah, kazi ipo juu eh.
Sijui Kagoma nini tutaona huko Jumapili.
Niambie ni wachezaji gani ambao pande zote mbili unaona wanaenda huenda wakawa na mchezo mzuri kama watakuwa wameamka wako fiti siku hiyo.
Mimi kwa Yanga naona Pacome, Dube, Dickson Job. Yes. Hawa kwa ingawa ni wachezaji wote wanatamani kuonyesha viwango vya juu kwenye dabi kama hizi, lakini Pacome kila siku tunamuona anakuwa the best. Yaani siku chache mno utamuona anatoka nje ya mchezo, lakini mara nyingi anakuwa anaonyesha kile kiwango cha hali ya juu, anaipambania timu. Yaani naona kabisa huyu amesajiliwa sio kimakosa. Amekuja kufanya kazi ambayo imemleta pale.
Sure, sure.
Yes.
Na kwa upande wa Simba wachezaji gani ambao unaona watang'ara sana siku hiyo kama wakiamka bila kikohozi?
Kapombe siku zote we show me the way, siku zote anafanya vizuri, lakini pia ni mtu ambaye ametoka mbali na timu.
Show me. Sure.
Kuna vitu anavijua, anajua dabi, nadhani dabi yake zaidi ya ngapi tuseme inafika hata ya 8, si ndio?
Ah, ni nyingi sana.
Nyingi sana eh?
Ana dabi nyingi sana Shomari, yes.
Zaidi yes. Kuna yule Rushine mpaka Haji Manara anamuita kwamba anafananisha yeye yule bwana mtu bonge moja la mchezaji.
Handsome boy hiyo. Bonge moja la play.
Bonge na yani ndio dabi ambayo natamani kumuona atafanya kitu gani.
Na Rushine pia tumpe hongera zake kwa sababu naona Simba Sports Club, naona uongozi na benchi la ufundi wameamua kumpa sasa kitambaa cha unahodha.
Okay.
Hii imekuwa ni mechi ya pili mfululizo akivaa kitambaa cha unahodha. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kumbe sio uwezo tu wa mpira bali ana ile kariba ya uongozi. Unajua kapteni upewi tu ukapteni eh.
Yes.
Inabidi kidogo uwe mstaarabu, mstahimilivu, uwe unaweza kushauri watu, uwe mnyenyekevu, yani uwe msikivu, lakini pia uwe na akili kuwazidi wale wengine wote.
Tarabu. Yes.
Hata kama hujawazidi, lakini wewe akili zako zionekane kama zimepevuka zaidi kuwazidi wale wengine wote.
Yes.
Kwa hiyo hongera sana kwa Rushine De Reuck. Manara alisema alimfananisha nani?
Ex.
Ex wake.
Ex wake Rushaina, yani anaendana majina.
Majina haya yanaendana endana.
Ni moja kati ya watu ambao Haji Manara nawakubali sana. Aliwahi kuzungumza sio mara moja, yani ni zaidi ya mara moja anazungumza hiko kitu.
Na Manara ashasema kwamba akiamua kumsifia mtu kudadadeki, mbingu itashuka kuja chini. Ashaita Simba inacheza kama Barcelona. Alinimaliza sana.
Simba kama Barcelona.
Simba anacheza kama Barcelona. Nakwambia hapana. Mimi nikiamua kukusifia wewe nakwambia hakuna mtu atakukataa. Haji Manara.
Yes, huwa anasema sana hivyo. Chance ni kikuuliza swali hili kwa sababu naona pia kwenye mitandao ya kijamii matokeo ya jana Kumekuwa kama na watu wa Simba wamekata tamaa kuelekea kwenye dabi, lakini kuna watu wa Yanga mashabiki ambao tayari na wao wameweka ushindi kwa kile ambacho jana kimetokea. Yanga wamemfunga JKT, lakini Simba wametoka sare na Dodoma Jiji. Imekuwa kama watu wengi wameweka kama Simba wametoka sare na Dodoma Jiji na mechi yao ya mwisho kabla ya dabi, kuna ugumu ambao mashabiki wameupata hapa. Kwako unazungumziaje hili?
Kwanza hii draw ambayo ameipata Simba dhidi ya Dodoma Jiji ina sababu yake.
Yes.
Unajua kwenye mpira timu hizi kubwa zilikuwa zinaelekea kwenye dabi, kuna kuwaga na vihoma homa vinakuwepo. Na homa za Simba na Yanga tumekuwa tunaziona hadharani kabisa, yani ili mvanga lijawahi kuisha salama, yani lazima kuna watu wababuke vibaya vibaya kabla kiputa kijapigwa. Kwa hiyo hii draw ina sababu. Lakini pia ule ushindi wa goli 5 una sababu.
Una sababu.
Yanga tangia ligi imeanza hajashinda hizo goli kwenye mechi yoyote.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwa nini sasa kuelekea dabi zimetokea goli 5.
Kwa nini kuelekea
Sio kama unanielewa Miss D.
kama wanatuma salamu?
Yaani ni kama yani kuna sababu hivi vitu ni kama movie, tunasemaga ni kama movie au ndoto. Yaani ni kama unaoteshwa fulani hivi. Huku Yanga kashinda 5 na ndo mechi ya mwisho anaelekea kwenye dabi. Simba huku mechi imekuwa mpute mpute, vita mguu wa shingo mguu wa roho, mtu katoa sare naye anaelekea kwenye dabi. Lakini ukiangalia Simba wao ni wanacheza vizuri, ni timu iko compact. Lakini kwa Yanga wamepata goli 5, inaonekana kwamba wao ni wanakimbia tu. Unajua eh? Kwa hiyo hii dabi bwana, ukiona matokeo ya hivi na tunaelekea kwenye dabi, basi kuna surprise kubwa ambayo inaenda kutokea Jumapili.
Inaenda kutokea. Ehe.
Kama sio mtu kupigwa nyingi. Yaani kama sio mtu kupigwa nyingi tena, basi ni sijui itakuwaje, lakini kuna mmoja lazima afungwe Jumapili. Yaani mechi haiishi kwa sare ile. Pale Zanzibar. Zanzibar pale mechi haijaisha kwa sare.
Mechi ya moto.
Lazima afungwe mtu unapokuambia. Lazima afungwe mtu. Na kuna kitu niongezee hapa. Kuna mtu akasema kwamba kama Yanga wakienda kubishana na Simba kwenye kucheza, ile tucheze, piga pasi nikupigie pasi tucheze, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa Simba kwenda kupata matokeo kwenye huo mchezo.
Eh?
Mimi hiyo nimesikia kijiweni, nikasema hata nikikaa na watu wangu wa 7 Media niwaambie pia na wao wanipe maoni yao kwamba kama Yanga akiamua kubishana na Simba, cheza tucheze, basi Yanga amekufungwa goli nyingi sana.
Wakicheza cheza tucheze. Aha.
Na mimi nikauliza pale kijiweni, kwa nini mnasema hivyo?
Jumapili.
Wakaniambiaje kwamba kwa sasa hivi Simba timu yao iko compact, wanaelewana sana, alafu wana quality players, yani sio nani wala nani, kila mchezaji anayegusa mpira ni anaujua na anao wanao. Unajua ile anao wanao kwamba uchukui mali.
Ndio.
Sasa kule kwa Yanga butu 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 zimekuwa nyingi kwa mujibu wao.
Nyingi.
Kwa hiyo akaniambia kwamba kama Yanga akiamua kubishana na Simba, basi Jumapili kazi anayo.
Kazi anayo. Yanga wajiandae kisaikolojia. Okay, tukienda kwenye upande wa waamuzi, mara nyingi sana dabi kama hii watu wakikutana Simba na Yanga, baada ya mechi kunakuwa na zile shutuma, mwamuzi amependelea timu hii, mwamuzi amependelea timu hii, hizo kelele huwa haziishagi. Kitu gani hasa kifanyike hapa Chance? Nikianza na mimi nitakuja kutoa maoni yangu.
Sasa kwenye issue ya marefali kwa Bongo tumeshaiona kama ni issue ishakuwa ni ubinadamu ni unatawala sana.
Binadamu.
Kwa hiyo ilifika time mpaka dabi shirikisho la mpira likachukua marefali kutokea Misri. Kama unakumbuka, wakaja hapa wakachezesha dabi, dabi ikaisha bila maneno yoyote, bila makelele yoyote.
Yes. Wakachezesha dabi.
Sasa najiuliza ni kwa nini sasa maneno yanaendeleaga kwa hao marefa wetu? Yaani ubinadamu kwa nini uendelee kuwa ubinadamu? Waliimplement VAR iko wapi mpaka sasa hivi?
Hakuna.
Yaani hata Ulaya pia marefali waliona wasaidiwe kwa kuongezewa video assistant referee.
VAR, yes.
Sasa kwa Bongo hatuwezi kuacha kuwalaumu marefali yani kwenye issue za ubinadamu, kwa sababu wana kila sababu ya kujitetea. Yani wana kila sababu ya kujitetea.
Ya kujitetea
Japokuwa wanakuwa na makosa mengine mengi ya wazi ambayo hata mashabiki tunaona hiyo inakuwa pia ni changamoto kwao.
ambayo yanaonekana, yes.
Lakini shirikisho la mpira wa miguu Tanzania linahitaji kwa haraka sana kuongeza miundombinu ambayo itasaidia marefali kuweza kufanya maamuzi sahihi, kupunguza ule ubinadamu kwenye maamuzi yao.
Kusiwe na yes. Sahihi.
Wanatuchanganya mashabiki, wanatuchanganya. Kuna muda unaweza ukatamani umrukie refali.
Yes, kuna muda pia naona marefali wanapewa kwamba huyu ipo timu hii kwa sababu tu ya makosa ambayo yanafanyika.
Ndivyo hivyo hivyo. Na hakuna refali ambaye ameshawahi kutoka uwanjani ana walinzi 10 au 15. Sasa jiulize ni kwa nini.
Hasa kwenye hizi dabi hizi, yes.
Jiulize ni kwa nini. Kwa Kwa shirikisho la mpira bwana, tunaomba VAR ziwe implemented jamani. Waini kuleta VAR. Tulifanya introduction ya VAR pale Benjamin Mkapa. Lakini mpaka leo haijafungwa kiwanja chochote.
Hamna kitu. VAR muhimu.
VAR ni muhimu sana ili kuweza kuokoa hilo swala.
Unaondoka na Simba Yanga? Mimi naondoka na Yanga.
Wewe umebeti Yanga.
Yanga anashinda.
Yanga anashinda. Sasa kwa sababu wewe umeshabeti Yanga anashinda, mimi sitaki kuwa sawa na wewe. Mimi naondoka na Simba anashinda. Ili sasa ile Jumatatu tunapokutana hapa tena, tuje kuzungumza na watu wa 7 tuwaambie sasa vipi?
Dau bei gani?
Vipi ilikuwaje?
Dau bei gani?
Dau bei gani? Tuweke 100,000 100,000.
Okay, mimi naondoka na Yanga anashinda. Chance anaondoka na Simba anashinda. Kuna 100,000 ambayo Jumatatu tutakuja kuigawa hapa hapa.
Mimi nimeweka Simba anacheza.
Mbele ya kamera.
Hapa hapa.
Kameramani, nani unaondoka naye?
Wawekezaji sasa.
Mshabiki na mtazamaji wa 7 Media, unaweza kutuambia pia unaondoka na nani kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo ambayo itachezwa pale Yes, Zanzibar siku ya Jumapili.
Uwanja wa Amani Zanzibar.
Utatuambia hapo Yanga au Simba, utuambie na kwa sababu gani.
Sure. Tupe utabiri wako.
Mimi naitwa Miss D.
Mimi naitwa Chance TZM Mr. OG, behind the camera naitwa Mtasha. Tunang'aa sana.